Hello guys, how are you? So, ni mimi Sabrina Wangeci tena kwa mara nyingine. Guys, leo mwaniona nimedamshi. Ha, nimedamshi, najua mtaniuliza, tunataka kuona unavyopaka makeup. Ah, tuoneshe video next ni tutorial ya hii makeup kabisa, ndani yake nikiongea points fulani fulani kadha wa kadha. Guys, for those who are new here, please subscribe, tell us what you think. Sawa, kama uko na points unataka tuongelele pia muniambie. Jamaa, leo wenye wivu wajinyonge, eh? Leo nenda zangu out, napelekwa out na mpenzi wangu. Kama mna wivu leo mjinyonge, eh? Na kama mwataka kujua tunda out wapi na nyi muje, itabidi mukija mutununulie mzinga, maana it's a disclosed location. Anyway guys, leo nataka kuongea kuhusu majirani. Mpo? Ha! Mwenzenu nimechoka. Hivi hapa nilipo napanga retirement plan, nende nikanunue ploti huko Masai Mara niishi na wanyama tu. Nimechoka na majirani. Majirani wamenichosha wamfika hapa. Sijui hata sahi kama wasikiza, maana yake hawajambo kwa kusikiza tu. Nafikiri hata saizi wako hapo mlangoni wanisikiza. Shauri zao, kwani najali? Nazungumza ndani kwangu, anitafutaje kwangu, anitafute atanipata. Anyway guys, nataka kuongea kuhusu majirani leo. Majirani wametusinya, majirani jamani, wametukelia kooni mbona? Ah, majirani wa Mbeya, msishute, wataka kujua mwishuta munkula nini mpaka mwashuta namna hiyo. Ukizungumza na mtoto washakuja wataka kusikiza. Ingekuwa tuko Amerika singekuwa nishaletewa hao child nini sijui waitwaje, child labor, child so, nini hao social services ya watoto, nkashikwa nkapelekwa ndani, maanake nisizungumze na mtoto. Washakuja wataka kusikiza, wachungulia kabisa, wataka kusikiza kwaendelea nini. Tabia mbaya. Mwanzo wakimwona mzee wangu antoka tu mbio, wataka kuchungulia kavaa nini leo. Hawanijui, hawanijui, waulize majirani wengine nilokuwa nko nao. Ah, wamenichosha. Nkikaa kidogo washakuja kusikiza kidogo pati, hawajui hata kuna quarantine. Quarantine pia wameisahau. Nitakuja kuitia watu mapolisi mimi, watu waje wapigwe. I am not a snitch, but ikibidi itabidi. Manake mara pati mi nkiasha goma langu tu mwenyewe nina hicho kiufa kidogo, nkikiwasha nshaitoa kiateka, punguza sauti. Lakini wao mabashi manini mabashmenti manini. Majirani ni wambea. Jirani siku hiyo siku nkipika mchicha pia waongea, nkipika mchicha na ugali wanaongea, nkipika matembele yangu wanaongea. Ah! Lakini siku nkiwakomesha na jibiriani kimya. Ha, wapenda sana majirani kuona umeishiwa. Majirani wakiniona mwenyewe pale kabla quarantine mwenyewe nikivaa tukiwa tutoka twenda out wenyewe, hey, kikiwakera. Siku hizi wakituona wenyewe tutoka na machampali yetu twenda hapo kibandani kununua mboga na nini na tomato na vitunguu, ndo wafurahika kamba wake wenza. Majirani wa huku mwanzo hatuombani chumvi, hatuombani sukari, hatuombani biskuti. Saa 10 ukiwa una chai yako huna biskuti ya kulia nayo, hatuendi kwa jirani kuombana. Lakini sijui safari hii, safari hii sijui jirani ataka kutungulia. Yaani angekuwa na uwezo angeniwekea paka kamera huku ndani kwangu. Anyway, majirani tunawajua. Mwanzo kuna majirani wengine pia wapenda watu wakigombana, watu wakigombana washerekea. Utaona majirani hawa washatoka vibarazani, mtu atoka huko mbio nduki, kama alikuwa yuwatanwa nyele, kama alikuwa yuwafanywa nini, mbio aja kuchungulia. Baba Kejaiden wanipiga makofi, yamuhusu yamuhusu hayamuhusu, lakini siwajua majirani ndivyo walivyo. Majirani umbea mtupu.
Tabia mbovu. Mimi as a neighbor sikuulizi la kheri wala la shari. Siku nitakusikia umpiga kelele la mwizi, sina nguvu za kupigana na mwizi. Nitatoka baadaye nikuulize, jirani, hujambo, salama, mzima, hakukudhuru, ankujepea tu, haina shari, ametukua haraka, amekuatia baraka. Lakini sasa balaa ni kwamba jirani hata mkiwa mkosana ndani ya nyumba, yeye yuko tayari aje atungulie asikize. Jirani yani hapitwi. Hapitwi. Basi na hana jema, hata salamu hakusalimi. Ni ujirani gani huu? Kama kwetu Uswazi, Uswazi kwangu ni kwa jirani na kwa jirani ni kwangu, lakini huku hakuna cha ujirani. Uswazi twawajua majirani wa Uswazi, na mashallah wenyewe jirani akipika ukuletea na chakula. Huku hakuna, lakini kwa umbea tu. Umbea tumewaatia, tumewapa mkono. Lakini usaidizi no, hakuna usaidizi kwa majirani. Chumvi kanikatikia na chungu changu kiko juu ya jiko, siendi kwa jirani kuomba. Siendi, naogopa. Maanake kesho itakuwa ndo danga hilo, nishazuliwa. Kazi nikuomba chumvi. Ntakiani mimi? Niko radhi nikile bila chumvi. Lakini na kunisema, msiniseme, msikae vibarazani kuniongea, sitaki, sipendi. Siwezi, nina roho ndogo, nina mdomo mrefu. Ukiniongea mara huwa nishakigeukia. Mi sipiti nikapata ukamaliza kuongea, mi nitakujibu hapo hapo. Anijuaye anijua. Jamanini, nyi mwaonaje? Nyi na majirani wenu ni vipi? Manake mimi si, I don't like people kusema kweli. Ndio maana hata hii quarantine mimi haijanidhuru vile, kwa sababu nishazoea mwenyewe kukaa ndani. Mambo ya viguu na njia, mambo ya mabarabarani, napenda tu mambo yangu kivyangu, kimimi peke yangu. Basi kama ni hiyo siku moja kukutana na marafiki basi. But ati mambo ya kila siku kila siku sipendi. Excuse me, alhamdulillah. Chai moto moto nainywa, basi nasikia raha kweli. Alafu majirani, kidogo kidogo mambo ya kuingiliana sana na majirani, kidogo kidogo mume yule umemuona ameingia kwa jirani. Haya, baba boy, umeingia kufanya nini kwa jirani? Ah, ilikuwa nimeenda kumtengenezea TV, nimeenda kumtengenezea aerial. Mazoea ya majirani mwisho ndo hivyo. Majirani mwisho ndo wakuibia mke, eh? Baba warudi nyumbani wa mwanzo hii time ya quarantine waangalia mtoto, ah, mtoto mbona amfanana na jirani? Kumbe mama tayari keshapita na jirani, eh? Habari ndo hiyo. Mambo ya ujirani, ujirani no. Ujirani miaka hiyo ya kitambo, miaka hii ya sahii binadamu hawana imani. Binadamu imani ilituisha, hatuna tena imani, hatujui zuri, hatujui baya. Kwa hivyo siku hizi hakuna imani jamani, tukae tukijichunga. Utamchukulia mtu jirani jirani, kisha kuna na ile system pia, mtu asafiri wamwacha jirani yako ufunguo, utarambwa, utarambwa bibie kama mbabwe. He, hakuna cha ujirani siku hizi. Ujirani miaka hiyo ya kitambo, saa hii hakuna tena ujirani. Binadamu imani zimeisha kwenye roho. Huyo huyo jirani wamchukulia jirani jirani kama rafiki vile unavyomchukulia rafiki rafiki, kumbe rafiki ndo kashaekwa ndani na mmeo. Napasha kwani nsiri nsiri. Nashukuru mimi hapa kwetu hakuna umbea, ule umbea wa kufuatilia, lakini naona kuna system zimeanza, naziangalia tu, naziangalia. Bibie, hunisaidi chumvi, hunisaidi sukari, tusiulizane la heri wala la shari, eh? Kila mtu afate maisha yake. Mjini hapa hukunileta wewe wala sikukuleta mimi, tusitafutane, hatukuletana mjini. Mjini kila mtu alikuja kivyake. Ujirani, ujirani gani? Ujirani huu ujirani tutafanya kwetu Uswazi, ujirani wa huku ha mjini hapa baba, utawekwa shule ushangae. Taki ujirani wa huku Nairobi, hakuna cha ujirani huku.
Jamani, nataka mniambie what's your take on your neighbors. Ma neighbors wengine ni ubaya tu, hawakuja kwa uzuri, hawakuja kivizuri, usabasi, umbea, kukusaidia hawakusaidia, hata siku ukaingililiwa na mwizi pia hawakusaidii, siku ukapigwa na baba boy hawakusaidii. Wao ni umbea tu, umbea tu ndo lao. Nataka mniambie na nyinyi majirani zenu ni vipi? Mniambie, hebu nijulisheni, ama mimi tu wasiwasi wangu. Kuna majirani wengine nawaona baba boy akitoka tu nje ya mlango, hao washatokezana balcony, kwi, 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 kwi. Piga mtu jiwe, tampiga mtu jiwe atashangaa. Nikikaa hapa nikimtukana mtoto kumamako, hawajui kumamako kwetu ni salamu. Nikisema kumamako, usishike hicho, usiangushe hichi, usivunde bitwa kumamako, mbio washatokezana wanisikiza. Naambia mtanifanya nini tena? Nitawatukana na nyinyi sasa hivi. Kama nkwetu, watoto wa kwetu washazoea. Mtoto gani wa uswahilini ambaye hatukanwi? Maanake hawaelewi vitu vao huwa mva marungi, hawaelewi. Basi majirani ati huwa wakishtuka wakinisikia mimi nikimwongelesha mtoto wangu, we ulinisaidia kuingia leba, ulinisaidia utungu, ulinisaidia kupanuka kuzaa. Tena nikome nitakavyomtukana, nitakavyomfanya nini, si shida yako. Mbio ati watokeza, haki, umemsikia venye anaongelesha mtoi? Mtoi malaya, we ushazaa. Ha, usinisemeshe. We mwenyewe slay queen hapo, wajua mtoi wewe? Wajua mtoi anapotolewa? Wajua mtoi akitoka kichwa chake huwa vile kikubwa? Tekesha. Anyway, nataka mniambie majirani zenu mvipi? Hiyo ni true story ndo nishawapa. Mimi mambo ya ujirani siupendi. Siupendi kabisa. Labda kwetu Uswazi mwenyewe tushazoeana, maanake tunkuwa pamoja, tumeolewa hapo hapo, ndo tumeingiliana, ndo yani tushakuwa wamoja Uswazi majirani. Si kama huku. Huku jirani atakaye kuja next humjui antoka wapi, antoka na kisapi gani huko, antoka na nini, ameua huko, amechinja, amenyonga, amekuja amekuwa jirani, mwanze kuingiliana ingiliana. Sio sawa mjini hapa. Nataka mniambie nyinyi mnaonaje swala hili, swali la majirani kuingiliana vipi? Mwanzo mambo kama huku miji mikubwa mikubwa, siongei kuhusu mitaani, no. Naongea kuhusu huku miji mikubwa mikubwa ni vipi? Nataka mniambie. I love you guys. Wale ambao hawaja subscribe, please subscribe down below, muniambie. I love you so much.